Ambayo inashiriki michuano ya ligi kuu ya NBC hii leo imemtangaza Jose Mkoko kuwa ndiye afisa habari mpya wa kikosi hicho kuelekea msimu wa 2024 2025. Awali Jose Mkoko alikuwa ni afisa habari wa Fountain Gate, Singida Fountain Gate, eh? Nitakuwa sahihi?
Sahihi kabisa.
Sawa, tuko naye kwenye line hapa. Jose, habari ya saizi?
Salama, habari za kwako?
Salama kabisa. Unasikika live kupitia 103.3 CFM Dodoma, Tanzania.
Pia mie karibu.
Hongera kwa kuteuliwa kuwa afisa habari wa KenGold Football Club hii leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Mipango mikakati ikoje, afisa habari?
Mipango mikakati ni kuendelea, tuna training kujiweka sawa kwa ajili ya kuendelea na timu.
Okay. Bila shaka umekwisha kuanza majukumu, ndio tafsiri ya wewe kuletwa hadharani kwetu sisi kutangazwa kwamba ni afisa habari. Unaweza kutujuza kinachoendelea klabuni hapo KenGold hivi sasa?
Kinachoendelea ni mashindano ambayo tunashiriki ya Mbeya Pre-Season Super Cup ambapo tumeingia leo, ni mchezo wetu wa pili, tumecheza dhidi ya JKT Tanzania. Mchezo wa kwanza tulicheza dhidi ya kikosi cha Sungura tukapata ushindi wa goli 4-0. Leo mchezo wa pili tumecheza, tumetoka sare ya 0-0 dhidi ya kikosi cha JKT Tanzania, na kwa maana hiyo tumekwenda hatua inayofuata nusu fainali, kwa sababu makundi yako mawili, kuna group A na group B, timu 4-4. Kwa hiyo sisi tumekwenda moja kwa moja hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mchezo wetu wa mwisho unachezwa siku ya tarehe 1. Kwa hiyo maandalizi yako hivyo. Kwa hivi sasa tunaendelea na mchakato wa kuitengeneza timu. Unajua ukipata mechi wakati huu ndio wakati sahihi kwa mwalimu kujua wapi panavuja na wapi pako sehemu salama katika kikosi.
Jose, tunaona tu kwenye mitandao ya kijamii lakini hakuna taarifa rasmi ama kuna siku maalum ambayo mmeiandaa ya kutambulisha benchi la ufundi sambamba na wachezaji?
Hapana, bado hatujafikiria kitu kama hicho, na kutokana na muda sio rafiki, kulikuwa na majukumu kadhaa ya hapa na pale katika kikosi chetu cha KenGold. Lakini kwa hivi sasa tunaangalia kama tukiendana na muda basi tutafanya, lakini kama hatujaendana na muda basi hatutofanya, tutafanya msimu ujao. Lakini tulitamani kufanya kwa kitu, lakini kwa hivi sasa tunaangalia na muda unakimbia sana. Ligi inaanza tarehe 16, leo ni tarehe 29, kwa hiyo siku zimesalia ni chache sana. Kwa hivi sasa tunazingatia zaidi hususan kwenye training, mwalimu afanye kitu ambacho yeye anakihitaji kwa wakati huu na ni wakati sahihi kwa hivi sasa. Kwa hiyo muda tushapoteza sana. Kwa hiyo kama tusipofanya msimu huu basi msimu ujao unaweza ukafanya kitu kikubwa sana klabu ya KenGold.
Utambulisho unaendelea ama wewe ndio wa mwisho?
Utambulisho utaendelea na nafikiri siku tatu mbili hizi tutafanya utambulisho wa benchi la ufundi kwanza, alafu watu wazidi kuifahamu, then tutakuja utambulisho wa wachezaji.
Mimi nakushukuru Jose na kila laheri kwenye majukumu yako mapya.
Asante sana.
Tumemsikia afisa habari Jose Mkoko wa KenGold leo na ameanza kazi. Na kikubwa ni michuano ambayo anashiriki pale mkoani Mbeya. Ametufahamisha mchezo wa kwanza alipata ushindi wa magoli 4-0, lakini hii leo akienda sare dhidi ya JKT Tanzania, sare ya kutokufungana. Tafsiri yake wamefanikiwa kwenda hatua nusu finali ya michuano hiyo. Kuhusiana na siku rasmi ya kutambulisha benchi la ufundi, hakuna siku rasmi, ila tutawaona kupitia mitandao ya kijamii.
Unajua hiyo ni michuano ambayo mara nyingi Mbeya huwa inafanyika wakati tunaelekea kwenye msimu mpya. Na ndio maana kabla pre-season hazijaanza nilisema mikoa ambayo Tanzania inaweza kafanyika pre-season vizuri, nilitaja mkoa wa Mbeya, nikataja Arusha na Morogoro. Ni mikoa mitatu ambayo kwangu mimi naamini ni sehemu sahihi kwa ajili ya kufanya pre-season, na ndio maana wao wakaamua wakaenda Mbeya mjini kwa sababu wenyewe wanatokea wilaya ya Chunya, na JKT Tanzania wakaenda kujoin up
Na kwa sababu gani?
kwa sababu hali ya hewa, lakini pia kule kuna idadi kubwa sana ya timu ambazo ziko katika level ya ushindani. Kwa maana kuna ushindani. Umeona kama hiyo timu ya Sungura ambayo kaitaja, hiyo origin yake ni Kyela. Ni timu ambayo haiko katika madaraja ya juu, lakini mara nyingi investment ambayo wanaiweka inakuwa ni kubwa sana. Yaani asilimia kubwa ya mastaa ambao wametoka Kyela wamepita kwenye hiyo timu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni rahisi kwa sababu gym zipo, viwanja vipo, mazingira ni mazuri kwa hiyo mikoa yote ambayo nimeitaja. Lakini kwangu mimi moja kati ya timu ambazo nadhani kama zisipojiangalia zitarudi zilikotoka, basi KenGold ni moja kati ya hizo timu.
Sababu hasa ya kusema hivyo?
Mbeya chakula pia bei rahisi.
Bei rahisi.
Morogoro
Chakula saa Morogoro chenyewe sio rahisi sana, sio kama mikoa mingine.
sio, lakini sio kama mikoa mingine. Na sehemu nyingine umeitaja ya Arusha pia ni sehemu nzuri.
Arusha kwa ajili ya kurefresh ni sehemu nzuri sana.
Sababu kubwa ya kuitabiria hivyo KenGold.